Ndugu wanahabari, utaratibu wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa na maeneo mengine ni kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu kazi mbalimbali za kioperesheni ambazo zimefanya, yakiwemo pia matukio mbalimbali ambayo yanaweza kugusa hisia za wananchi. Lakini tumefanya operesheni na misako mbalimbali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo kwa ujumla wake nataka tuitolee taarifa kwa wananchi ili wajue kwamba kazi ambazo tunazifanya pia ni pamoja na utoaji wao wa taarifa ambazo zinafikia mafanikio haya. Tumefanya msako na kukamata jumla ya watuhumiwa 48 wakiwa na mali mbalimbali za wizi pamoja na vifaa vya kuvunjia. Watuhumiwa hao wamekamatwa na mali za wizi ambazo ni kama ifuatavyo: pikipiki 8 ambazo zina namba tofauti tofauti, namba MC 797 boxer rangi nyeusi, namba MC 863 CWE, namba MC 807 CNF boxer rangi nyeusi, namba MC 226 CEU boxer rangi nyeusi, namba MC 523 ACC haujue rangi nyekundu, namba MC 693 CJT Sanelg rangi nyekundu, MC 364 DQE box rangi nyeusi, pikipiki aina ya Fecon rangi nyekundu ambayo haina plate number, lakini chassis number zake ni B21 NCF 06A 10X 02529. Lakini pia bajaji moja MC 891 DKL rangi ya blue. Mali nyingine ni pamoja na TV 21 aina mbalimbali ambazo ni pamoja na generator moja aina ya MRUK, laptop 3 aina ya Dell, 2 na moja aina ya Samsung, mabegi 6 ya nguo, radio sabufa 7, sipiano 4, sabufa aina ya boda 1, Sony 1 na sabufa aina ya Jibel, magodoro matatu ukubwa wa inchi 5 kwa 6, lakini pia mashine ya kuchomelea aina ya MOSFET, betri ya gari N150, simu 6 aina ya Infinix, mfuko mmoja wa mbolea urea, kabati la nguo rangi nyeupe, solar power plate moja, mitungi mitatu ya kampuni za Manjis, lakini pia vitenge doti 10, kanga doti 6 na blanketi 2. Vitu vingine vikiwemo vifaa vya kuvunjia ni pamoja na kufuli mbalimbali zilizoharibiwa kwa kukatwa na msumeno, msumeno wa kukatia vyuma, kipande kimoja cha nondo, tindo na nyundo moja, vipuli vya magari mbalimbali, vitanda viwili vyenye ukubwa wa 5 kwa 6, kochi moja na vipuli vya magari vingine aina mbalimbali. Lakini pia katika msako huo kuna wale ambao wanauza mafuta ya wizi. Tumekamata madumu zaidi ya 20 yenye mafuta, lakini pamoja na madumu mengine tupu yakiwa 65 ikiwemo na vitu vya plastiki. Lakini halikadhalika katika kushirikiana na askari wa uhifadhi katika kijiji cha Magubike, kata ya Nzihi, tarafa ya Kalenga, wilaya na mkoa wa Iringa, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao ni Shedrack Mwaikulwa miaka 59 na Abdulaziz Jumanne miaka 30, wote wakazi wa mkoa wa Mbeya, wakiwa na nyara za serikali ambao ni meno ya tembo 6. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Lakini katika hatua nyingine tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 13 kuhusiana na jeshi la uhamiaji, raia wa Ethiopia na Burundi walioingia nchini bila kufuata taratibu za kuwa na vibali, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Wahamiaji walikamatwa na askari wa doria kwa nyakati tofauti tofauti katika maeneo ya kizuizi cha Igumbilo, Wenda na Kitwiru, ambapo wamekabidhiwa katika idara ya uhamiaji kwa ajili ya taratibu za kisheria. Lakini pia katika mwendelezo wa operesheni zetu tumekamata watuhumiwa madawa ya kulevya, watuhumiwa ambao wanafika 18 wakiwa na kete za madawa ya kulevya aina ya bangi 218 katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Iringa. Watuhumiwa wote waliokamatwa watafikishwa mahakamani baada ya hatua za upelelezi kukamilika. Lakini pia kufuatia taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa Wasamaria wema, tumefanikiwa kukamata silaha mbili aina ya shotgun zilizotengenezwa kienyeji zikiwa zimefungwa kwenye mfuko wa sandarusi na risasi 9, ganda moja na mafuta ya kusafishia bunduki na gobore moja ambazo zimetengenezwa kienyeji na watu wasiofahamika ambao walitelekeza silaha hizo baada ya kugundua kwamba wanafuatiliwa na polisi. Lakini pia aina ya shotgun ilipatikana katika kitongoji cha Nyamifa, kijiji cha Kibengu, tarafa ya Ifwagi, wilaya ya Mufindi, na gobore ilipatikana katika kijiji cha Malenga Makali, kata ya Malenga Makali, tarafa ya Isimani, wilaya na mkoa wa Iringa. Uchunguzi wa tukio unaendelea na kufuatilia watuhumiwa ambao walitelekeza silaha hizo. Lakini pia kwa upande wa mafanikio, tunapeleka kesi zetu mahakamani ambako zinafanyiwa kazi na upande wa mashtaka na mahakama, lakini tumefanikiwa kama ifuatavyo. Tuna watuhumiwa ambao wamefungwa makosa mbalimbali. Mmoja ni Kanande Kiungo, miaka 34, mkulima na mkazi wa kijiji cha Wanga, wilaya ya Kilolo, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka. Lakini pia kuna Gaspar Mzena, miaka 41, huyu ni mkulima na mkazi wa Idunda Malangali, amehukumiwa kifungo cha jela miaka 30 kwa kosa la kubaka pia. Kuna Tesho Marmo, miaka 22, na wenzake 15 Raia wa Ethiopia amehukumiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja au kwenda jela miaka 3 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Lakini pia kuna mtuhumiwa anaitwa Azizi Muhando miaka 49, mkulima na mkazi wa Malangali, na Daudi Ramadhani miaka 28, mkulima na mkazi wa Sao Hill. Wote kwa pamoja wamehukumiwa kifungo jela miaka 3 kwa kosa la kujeruhi. Mwingine ni Francis Irundi miaka 25, mkulima na mkazi wa Mufindi Kibaoni, ambaye pia amehukumiwa kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 200,000 kwa kosa la wizi. Kwa hiyo tunaendelea na operesheni mbalimbali za kudhibiti matukio ya uhalifu ikiwemo uvunjaji, lakini na matukio mengine ambayo yanajitokeza katika mkoa wetu. Tuliyakamata katika eneo la tukio na watuhumiwa ambao tumewataja 6, lakini watuhumiwa tunawaandaa kwa ajili ya kupeleka mahakamani. Kwa hiyo biashara bado ipo, watu wanaifanya, lakini sisi tunaendelea na ufuatiliaji kuhakikisha kwamba biashara hii inakoma. Hii ni moja ya silaha ambazo ni aina ya vibora ambazo zinafanya kazi, lakini baada ya wale watuhumiwa kuona askari wakiwafuatilia waliamua kujitelekeza na kukimbia isikojulikana, lakini tunaendelea ufuatiliaji mpaka kufikia stage ya kuwakamata. Lakini pia hizi ni TV mbalimbali ambazo tumezikamata, ambazo tunaomba wananchi wajitokeze kuja kuangalia kama wataweza kutambua kwa wale ambao walipata matukio ya uvunjaji, ili kusudi tupate ushahidi mzuri kuongeza mahakamani au watuhumiwa kwa ajili ya hatua za kupata haki yao mahakamani. Lakini pia tuna hii redio ambayo pia tumeikamata sababu ufa ni matukio haya ya uhalifu. Hizi pia ni TV zingine ambazo tunazo ambazo tunazikamata pia katika operation, lakini pamoja na haya madumu ya mafuta ambayo baadhi yana mafuta na baadhi yako tupu, ambayo tumeyakamata kwa wanaopiga nyoka, wale wanapiga mafuta nyoka barabarani. Wakati mwingine wanatoka kwenye malori au wanasafiri, lakini mwingine wakuta wameiba kwa wenye magari ambao labda watakuwa wameacha bila uangalizi. Hapa pia kuna vitanda ambavyo tumevikamata ambavyo ni mali za wizi, pamoja na haya magodoro ambayo tumeyakamata pia na watuhumiwa ambao tunao kwa ajili ya hatua za kuwafikisha mahakamani. Kuna kitu kimoja tumezikamata ambazo baadhi tumezipeleka tayari mahakamani, lakini tumezikamata katika matukio mbalimbali ya wizi ambazo wahalifu wameshindwa kutolea maelezo.